Ni wadudu wamejaa, na Mwenyezi Mungu kayathibitisha haya. Ni pale ukimchukua hembe ukamweka kawiva, subiri siku 3 ukamtizama, panatoka nini? Panatoka nini? Arrahman. Mungu anasema huruma ni yangu, mimi ndio najigamba mwenye huruma. Panatoka inyo. Manake mwili wa binadamu wadudu, wataalamu wanakubali. Globin Kifaransa wasomi wanaelewa, ambao wamejaa mwili wa binadamu ni askari. Ni askari, ni wadudu, ni wadudu wadogo wadogo ambao wanaushambulia. Mtafute binadamu tumpate Mungu. Kadudu alikokula baba, kakaja kakaikaa kwenye uti wa mgongo, kanasafiri kama chakula, kakaikaa kwenye uti wa mgongo, mgongoni. Baba akatembea, anatembea na mtu, akazunguka, anazunguka na mtu. Mwenyezi Mungu hakukuleta kwa pesa ila kwa starehe ya baba na mama. Wamefunga mlango, wamekaa bila nguo ili wewe uweze kupatikana. Sasa tizama katika kiona mbali, tizama katika kiona mbali, kuja kwako unashindikizwa na wanani? Mwenyezi Mungu akaweka mkia nyuma. Tizama, tizama uyaone hiyo hayawanati manawi, wadudu wenye uhai ambao ni binadamu. Wewe unasema mimi ni nani? Wewe inyo. Wanavyosafiri mamilioni wanamshindikiza mmoja ambaye kamkadiria Allah, kasema huyu ndio atakwenda kuwa duniani, huyu ndio atasafiri akaitwe kesho, kesho kutwa atakwenda kuitwa shekhe, ustadh, homme d'affaires. Anashindikizwa, anasubiriwa kupokelewa na yai ambalo Allah kaweka katika tumbo la mama, na akiingia katika yai isiyokuwa na thamani ni hedhi, yai linalotengeneza hedhi. Mimi si mwanasayansi, lakini Mungu kayataja haya. Akiligusa lile yai anaanza talqihi, kuchanganyikana na dunia ya tumboni inakuwa imeelewa kama pameingia kitu kipya, tena hichi kitu sio salama, tena hichi kitu ni kichafu, tena hichi kitu hakina utu katika, tena hichi kitu si cha maana. Lakini wanajitahidi kukimbia kuja kutizama. Askari wa mwili wanasema hichi kimeingizwa na Mungu, hatuna namna ya kukirudisha, na tayari Mungu anakifunga katika matrix. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, binadamu jitizame ulivyoumbwa. Na Allah tabaraka wa taala anakichezesha na kuonyesha kama ni inyo, ile ile tabia ya binadamu. Unapokata hembe ndani ya jiza ukaila jizani, utakuwa uko unakula inyo bila kujua. Alafu umeme ukaja ukakuta ni inyo, utaathirika rohoni muda mrefu na ni hembe. Mwenyezi Mungu akaona huruma akasema, hapana, acha nizifiche hizi inyo, niache hembe binadamu uweze kuneemeka. Na huyu uchafu ambaye ndio wewe binadamu, ambao Mungu Mtume amesema wewe umepita katika njia mbili za uchafu, njia mbili za haja zinazopita uchafu, haja ndio kwenye ulipita. Kwa nini leo ujiite unanijua mimi ni nani? Umepita njia ya haja ndogo ya baba na utapita tena njia ya haja ndogo ya mama, na baadaye wewe ni uchafu, wewe ni kitu si kizuri. Ile asili ya Mwenyezi Mungu anaiweka iendelee kusafiri. Utakaa ndani ya tumbo la mama na mama anaanza kutapika, nasikia kichefuchefu. Wazee wanamwambia ujauzito, wakina mama wewe ni ujauzito. Mama anaanza kutapika. Mama anaanza akisikia hichi anatapika. Kuna mambo yanatendeka ndani ya tumbo hayakubaliani na umbile la binadamu. Mama anahukumiwa kuwa katika tabu ndani ya miezi 9, ndani ya miezi 9 kuwa katika tabu. Mungu akasema wahnan ala wahni, tabu juu ya tabu, ili wewe upatikane duniani. Na kwa nini Allah anakuleta duniani? Kuna lengo. Siku kwa siku, siku kwa siku, wewe Mwenyezi Mungu anakuweka na huruma yake Allah ikateremka ndani ya nyama kwa nyama. Ilikuwa ni uji, unakuwa damu, imekuwa mifupa, kimekaa kitu kikitizama unaona ni kitu. Daktari hakuelezi ni wa kiume wala ni wa kike, daktari hakwambii, anasema tunaona tu ni ujauzito tu kinatikisika kinyamanyama. Bahati mbaya kikiwaporomoka wale wakina mama akuletee mezani, hakwambia ndio riziki yako hii, tupeleke, toa tu, toa, toa, atoe binadamu. Huyu ndio binadamu, huyu ndio kiumbe, wewe ndivyo unavyokuja duniani. Allah akakuweka tumboni maskini, tena anakupa riziki. Tizama, Mwenyezi Mungu alimwatuma madaktari. Wako madaktari.
Wako madaktari kutoka kwa Allah ambao wanateremka, hiyo ni huruma. Wako madaktari mahospitali yetu makubwa, wako madaktari wa kimalaika kuja kusaidia madaktari hao waweze kazi, waweze kazi, waweze kazi. Sunna ya mafunzo yetu ndio maana ikatuambia mtu akiugua muombeeni dua, muombeeni dua, kwa sababu wale madaktari hawataweza bila kupatikana nguvu za Allah tabaraka wa taala. Ndio daktari watu wanamwamini, anafanya maajabu bwana. Kuna wakati anashindwa kama wale malaika wamejengea, anajaribu, mwisho binadamu anatoka. Kwa hivyo kuna madaktari wa specialist kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, na hao wapo ambao wanaingia tumboni kuja kujongle hewa ya binadamu. Klima yake inapaswa kuwa hivi, jicho lake tuliweke, wanaanza kuliunda jicho, wanaliweka, wekeni pua, wanakosoana, lakini ili mmeweka ni kubwa sana, punguzeni, ili mmepunguza sana, wekeni hivi. Wakikosea kidogo, binadamu unatoka na unusu na unusu. E bwana, bali vile mnavyotengeneza gari South Africa ndivyo wanakaa malaika, wamepewa garanti miezi 9 wamalize kwa muda kukutengeneza wewe binadamu chini ya amri ya kafu na nuni, kun fayakun fayakun. Mungu anajua bwana huyu wekeni hivi, mumfanye mwekunda, bwana hivi, huyu awe hivi. Miezi 9 maji wanaweka, kwa sababu mama kuna siku analala, baba vimepanda, ngumi zinaruka mtumbo kipu, wewe hauna tatizo, mama na baba watajuana, ngumi zao ni za wenyewe wawili, wewe unacheza tu mle maji, mama anakimbia, unacheza mle maji. Allah anaitwa Ar-Rahman. Tayari mama kaanguka, tabu, mama kaumia yeye, lakini sehemu aliyokuweka Allah wewe ameita maana ya Bismillahi Ar-Rahman, huruma yake ni kubwa, wewe kakuweka salama, anaipuliza roho. Wanaendelea kuweka aina ya kike au aina ya kiume. Tukiweka aina ya kike, komunikasio ya ubongo itakuwa mfason hizi. Sunullah, sunullah, utengenezaji wa Allah mwenyewe. Tukiweka umbile la kiume, akili zitakuwa za mfumo huyu. Anajua Allah zile X na Y, bwana, hii iliingia ni X, hii iliingia ni Y, anajua Mungu. Hii wekeni akili, pampo itapulizwa ni hivi, huyu itakuwa ni hivi, iende hivi, na yakikosea haya tunapata binadamu wenye kutusumbua. Leo mnawaita mke mme, hatuoni tumuweke wapi, inakuwa tabu. Na yote haya Allah siku atayoitaka Mwenyezi Mungu ndani ya hili jiza aliyoliita Allah dhulumatun thalatha. Katika Qur'ani Mungu anasema fi dhulumatin thalatha, katika majiza matatu, jiza la tumbo, jiza la upeo wa ngozi iko ndani, na jiza la kile kifuko cha mama kinachobebea mtoto. Mwenyezi Mungu anakitengeneza chakula na anatengeneza haja kupitia oxygen ya kitofu cha mama ili binadamu akue. Mwenyezi Mungu, haja inatoka inapita kwenye kifuko cha mama mpaka safari iendelee. Na haya zaidi ni mafunzo yalikuwa hapa Dr. Sule, ndio yalikuwa ya kwake, lakini nayaleta mimi kiimani. Kiimani, siku atayoitaka Allah ndiyo siku ya kuzaa. Tarehe 22 mwisho unazaa 18, wakina mama wanaelewa, na siku ya kuzaa ndiyo siku anakuja binadamu duniani. Mungu anampeleka mama hospitali, na siku hiyo ni nzito mama, ili tupokee kiumbe bora. Mama anaelewa, kina mama wanaelewa, ni siku ya kukunja uso, ni siku ya kuita mama, mwisho unaita Mungu, mwisho unasahau. Niliacha kesi moja, mama mmoja niko Cibitoke kaniuliza, Sheikh, naweza kufanya tauba tena? Nikamwambia tauba ya nini? Eti siku ya machungu yangu ya huyu mtoto wangu Sheikh, nilipiga kelele ovyo. Ni siku ya kelele kule maternity, kina mama wanajua, nilipiga kelele ya Allah, ya Allah, lakini sizai. Nikamsikia mwanamke pembeni yangu, yeye alikuwa anaita Yesu, Yesu, akazaa, nami nikaweka Yesu, Yesu, ndo nikazaa. Takbir. Maana ni siku nzito. Sasa shehe, nilimwita Yesu, naambia Yesu hana msaada na wewe. Msaada uko hapo ni kutoka kwa Allah, ni wewe na Mola wako. Kwa hivyo wakina mama, Sio Yesu, Yesu ataleta kizazi. Ni Allah, ya Allah, ya Allah mpaka mtoto atoke. Sehemu uliyotoka kupitia njia ya mama. Sasa mama akasema rudia tena, hauwezi kurudi tena tumboni, na ni sehemu nzito, na ile siku unanyang'anywa uhai mtamu, uhai mzuri, uhai wa kukaa tumboni, uhai uliokupa starehe, uhai uliokuwa na kipimo cha joto kinachofaa, kipimo cha hewa kinachofaa, uhai uliopendeza. Allah anakupokea duniani. Sauti ya kwanza unayoililia ni kelele. Anasema mshairi, akahusia mshairi akasema, sawa na hiyo siku na hiyo zawadi uliiona dunia ni pana, wewe ulizoea dunia kuwa ndogo, kisha ukawaona watu wengi wanakupeana hauwajui. Mwenyezi Mungu ana haki ya kutuadhibu yaumul Kiyama. Ziwa la mama ni hapa kwa mama. Leo ukiambiwa urudie kulinyonya huwezi kulinyonya, ndio chakula ilikutosha, hauna, utapiga kelele kwa lugha usioijua. Na hili ziwa la mama kuna chakula anakitengeneza Allah, laboratoire iliyotoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anawatuma malaika waje wakae kwenye ziwa la mama, wajaribu kukipika chakula bila aibu, kwa kipimo maalum cha binadamu, na madaktari wanakubali pia. Mtoto atakayenyonya ziwa la mama yake, akili itakuwa nzuri, afya itakuwa nzuri, busara itakuwa yenye faida. Wakatahadharishwa wazazi kunyonyesha maziwa ya miti, tutapata vizazi vya akili za miti miti, tutapata vizazi vya akili za ng'ombe ng'ombe, kunyonya nyonya maziwa ya wanyama. Kumbe binadamu wanyonye sana maziwa yaliyoyaumba Allah tabaraka wa taala. Hii neema Mwenyezi Mungu akaweka kifua cha mama kikawa tiba, wakapona watoto kwa maradhi, na wamama wakajua nini anachokitaka mtoto. Kuna miaka ambayo sasa Mungu anakuacha huru ufanye unachokitaka, lakini ikienea miaka ya kubaleghe, kubaleghe kwa wanaume, kuvunja ungo kwa wanawake, tayari hukumu ya Mwenyezi Mungu inasogea. Ndiyo Allah anasema ni kitu gani alichokuletea hapa? Anasema Mwenyezi Mungu, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, msidhani tuliwaumbeni tu mkae huru mfanye mnalolitaka mkasahau kama mtarudia kwetu kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema Allah katika Qurani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mpango mliopewa ndugu zanguni kuja katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mmekuja hapa kufanya mission ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na kama tutavuka, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, kama tutapinga yale ambayo yanaambatana kuwa ni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema yeye ni tajiri, yeye ni tajiri na anajitosha. Ndugu zangu, ni Mungu anatupenda, wallahi Mwenyezi Mungu anatupenda. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa min ayatihi khalqukum, katika alama za kusema kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine jitizame wewe mwenyewe binadamu, jitizame wewe mwenyewe na ulainike wewe alivyokuumba Allah. Hakuna kosa, hakuna kosa alilolifanya Mwenyezi Mungu. Kama kakuumba mrefu hakuna kosa, kama kakuumba mfupi hakuna kosa, kama kakuweka mnene hakuna kosa, kakuweka mwembamba mweupe hakuna kosa kwa Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, asifike Mwenyezi Mungu mtaalamu wa kuumba, na apareli aliyoitumia Mwenyezi Mungu ilifyatua bila kosa, ilifyatua wewe binadamu bila kosa, na operation alivyokufanzia Mwenyezi Mungu. Ndio leo Mayahudi wanasoma hata elimu nyingi.
Ya damu. Huyu Mungu sio wa kuabudiwa jamani. Wewe unadhani ujanja wako? Kakija tu kakidudu, kadudu kadogo kanajua. Tizama, tizama, tizama. Puliza. Kweli bwana tunachelewa. Ngoja. Nendeni nitawakuta huko bwana, ngoja. Ngoja. Akiamua Allah wewe haupigi paa. Haupigi paa. Tulia Abdallah, umjue Allah tabaraka wa taala. Tena tulia umjue Mwenyezi Mungu. Allah kaweka kinywa. Hii sauti unajiuliza inatoka wapi? Mbishi kwenye bunge ni wewe, mjuaji ni wewe. Unajivunia hii sauti ya Abdallah. Mwenyezi Mungu sauti ya hujui inatoka wapi? Akasema walisana washafataini, nimeweka ulimi na midomo. Hivi vitu vina kazi hapa, tutoe sauti, tutoe habari, tutoe nini, na hata khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimemuumba binadamu kwa experience ambayo haina shaka, lakini binadamu ananikaidikia mimi Mola wake. Ndio anasema atatuchoma tonge la ugali, huwezi kuja ni nyange, unaelewa nyange takbir ni wa mahindi tayari hapa communication imeishapita kiasi. Mungu akiiua hii utakula vitu haujui ni vitu gani. Kuna mtu anakaa asikiaje yeye, na mtu mwingine unakata, mimi nasikiaga ni harufu ya choo choo tu bana, mimi awe naye, mbona sinasikia mimi nasikia choo tu kila wakati choo. Hiyo si inatosha kuwa adhabu? Si adhabu ya kuhangaika. Lakini Allah anatuliza kipimo hapa, kinapima. Ndugu zangu, tumjue Mungu. Kinapima kipimo, kinamwambia hapa foni hizi wanatembea nazo walinzi wa okay, madaktari, laboratoire iko hapa, tonge la ugali linaingia na linaweza kuingia na moto. You know, mtu anahangaikaga tayari foni anaungua kizima moto, pum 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 pum, mate yanajaa, yanatuliza lile tonge kwa mja wa Allah, yanapoza, linapoa. Wewe usendi kumdhuru huyo aliagizwa kuja kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Tonge hapa kizima moto tayari ukonda unatoka, na saa ingine unakutoka mtu ukonda unatoka kidogo, maana kizima moto kilishafahamishwa na Rabbul Izza, kinapuliza taratibu, maji yanamwaiwa wewe, hello, uko why is good, is good, tayari lugha zao wanazungumza tayari, okay, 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 now let's go, let's go, tayari sawa. Tonge linateremka, wanachukua viumbe wa Allah, wale viumbe wenye kusafirisha shehena ni mfano wa serikali. Hapa kuna watu wanazoea kuweka tonge. Yuko kijana mmoja alitoka Kongo, siku moja nimemkaribisha nyumbani, anatengeneza, naelewa na kwa sintomsahau, wallahi sintomsahau. Mara tatu mimi mwenyewe nikaguna kiroho, lakini nikaona acha nimsukume tu mgeni hapa. Kwa hivyo hata hawe kijana mtengenezaji, ukiliteremsha hapa hapa litapita. Utatoa tu jicho kidogo na chozi, lakini litapita. Anayejalia haya ni nani? Allah. Takbir. Allahu Akbar. Askari waliokaa hapa, wewe lazima ujijue. Ndio Mungu anasema falyanzur linsan, binadamu jitizame kwanza, usikalie kuwa mjinga, ili unielewe mimi Allah. Nataka unielewe mimi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu, linateremka. Kuna yale maremorke maroli yanasafirisha shehena, mzigo, yanapeleka mpaka kwenye panastahiki. Ni estoma inatizama juu, mtu huwezi kuchukua jiwe ukaweka hapo. Tayari hizi laboratoire hapa zinakataa, zimeshapima, hili ni jiwe, hili ni jiwe, hili ni jiwe, unatupa pembeni. Communication za laboratoire ziko hapa, kupitia ulimi zinaelewa hichi kitamu, hiki kichungu, inaelewa kwa sababu kisikudhuru, na ndivyo inafika kwenye kifuko cha chakula, kinachunguzwa, kinakaguliwa, kinawekwa sawa sawa. Sasa jameni, hichi kinapandishwa jirba, labda ndio kwenye jicho, maanake jicho linakuwa halioni tena, sababu mtu unapokuwa na njaa Mwenyezi Mungu anagawa. Unaweza kumkuta mtu na njaa, jicho halioni tena vizuri. Ule shefu anamwambia waisha, esanse imeisha kwenye jicho, hivi halioni sawa sawa. Wanapandisha kumpelekea jicho, wanateremsha kumpelekea sauti, wanateremsha kupelekea mkono, mkono hauko sawa. Ndio kama vile nchi inavyogawa, peleka Durban, peleka Johannesburg, peleka wapi, peleka wapi. Na pale kwenye santrali Allah inatengenezwa damu sasa, mifereji maalumu, ili wewe binadamu ukamjue Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, natafuta tumjue Mungu kuzunguka. Anasema Allah, wa min ayatihi manamukum billaili, ala surati Rum. Aya nyingi Mungu iko anatukumbusha katika alama za kutaka umjue Mungu, tizama kulala kwenu usiku. Tumjue Mungu. Hizi alama zote tumuelewe. Basi tizameni manamukum billaili, tizameni usingizi wenu, mesaji anayoiweka Allah. Ikifika 4, 5, baba mzima mwenye akili, binadamu una utu, ambasaderi, waziri, raisi, bilionea, maskini, mtu yoyote kwa aina moja, 4, 4, 5. Wallahi, kama ikiambiwa nani anaweza, Mwenyezi Mungu anauliza nani anaweza kugumka asilali? Nani atagumka? Mimi silali. Wallahi Mungu, mimi sitarudiaga kulala. Nani atainua hiyo sauti? Nani atainua? Manamukum, nani atagumka? Na kama lingepigwa hata tangazo, jameni, mwenyewe atalala leo ndodo wake ndo moja kwa moja. Nasema je wazee, tumekamatwa kuwahi kuzila zile ambazo ukiambiwa toa sadaka, ngoja kwanza, wai zimebaki saa ndogo tena, mwe mashehe mkae hai, tutatazamana shehe, hakuna dua ya kulifanya fanya lichelewe. Shehe Saibu, wewe ndio umesoma vitabu, hakuna dua. Shehe, watu watakufa hivyo, naona kwetu Burundi. Shehe, sasa tuanze saa hizi za Msumbiji, hakuna leo, hamuondoki. Nne mwenyewe atasinzia anakwenda. Manamukum billahi, takwenda nyumbani watukusanye watoto mwe, kuna kulala leo. Mama watoto kilala leo tunaondoka, samahani. Weka ngoma, weka ngoma, weka dhikri, fanya istighfar kwa Mungu. Huo bwana walisemaga kama ukichukua miguu kaweka maji usingizi hautakuyaweka, lakini nne ukisinzia tu unakwenda. Ndugu zanguni, hii ni message ya akili. Hapa kuna ujumbe wa akili. Hakuna wakati na wewe huyo baba itafika 4:20, mtoto unasema baba ishaenda, haujui. Hakuna mtu anayeelewa hii virisi inatoka wapi. Ni saa ngapi ulilala jana? Mtu atakwambia tu nililala saa 4. Wewe unaweza kujua dakika usingizi uliingia? Wewe unaelewa? Hauelewi. Na amri ya Mungu ile kwetu sisi tunaita couvre-feu. Usiku ikifika, kila binadamu anamwambia mwenzake, eh bwana, mimi nawahi nyumbani. Ah, leo hakuna kulala, tukae hapa hapa. Ah, naenda nimechoka. Na wahi nyumbani, couvre-feu ya Mungu. Na kila mmoja nyumbani, na kila mmoja unauamsha umauti. Kitu cha kwanza ni kuvua heshima yako, unaweka kwenye msumari, unazivua zote maskini, unapanda kwenye jeneza lako, unakokota sanda yako, unakokota mto wako, unamsubiri Israeli kwa akili na kuridhia, na ngoja kuondoka. Ndugu zanguni, ukiambiwa ukilala huamki, hapa tutanusurika. Mungu anasema manamukum billaili, tizameni mawaidha makubwa saa ya kulala. Buhera kwenye uliweka, una ahadi kuwa utaamka. Akatufunza Mtume istighfar, kumuomba tauba.